Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aliyekuwa rais wa Uruguay Jose Mujica akiwa kwenye foleni kutaka kumwona daktari katika hospitali ya umma alionekana mara kadhaa. Kutokana na hulka ya viongozi na watu wengi kutaka kutukuzwa, hasa kupewa kipaumbele, hasa katika masuala ya umma na masuala ya kijamii. Hii ni tofauti kwa rais huyu wa Uruguay. Ni kawaida kukuta maisha ya watu wanaoishi wanasiasa ni tofauti na maisha ya wapiga kura wao. Wengi wanasiasa huishi maisha ya kifahari na wakiugua, especially kwa mfano hapa Tanzania, wakiugua wengi huenda kutibiwa nchi za nje, hasa katika bara la Afrika ambao marais wake wote wakiugua, wakipata shida fulani hukimbizwa katika mataifa makubwa ya Ulaya kwenda kutibiwa. Lakini ni tofauti kwa rais huyu wa Uruguay ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na sehemu yake ya kipato kikubwa hutoa hela zake kuwasaidia maskini. Rais huyu ana umri wa miaka 78 ambapo Mei 20 mwaka huu anatimiza miaka 79. Nguo zake zinafuliwa kawaida tu na kuanikwa nje. Pia maji anayotumia ni ya kisima ambacho kina magugu mengi sana. Analindwa na polisi wawili na mbwa, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa na badala yake akaenda kuishi kijijini kwenye nyumba yake pamoja na mkewe huko mashambani, ambapo kuna mazingira ya kimaskini sana, ikiwemo barabara mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Rais huyu na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe, yakiwa ni maisha ya kipekee kusikia rais wa nchi akifanya mambo kama hayo. Mujica anatoa asilimia 90 ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu maskini, huku akisema, naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nimeyachagua mwenyewe. Naweza kuishi vizuri na kile nilicho nacho. Rais huyu kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi 1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi ikiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa serikali, mwaka 2010 alikutwa na kiasi cha dola 1800 tu, kiasi ambacho hakikuzidi zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Gari anayotumia ndiyo kama hapo unapoiona ni kwenye picha ya kwanza hapo juu, ni ya mwaka 1987 aina ya Volkswagen Beetle. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na ya kutengwa mpaka alipoachiwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Akiwa jela, Mujica anasema hali ile ilimbadilisha mtazamo wake juu ya maisha, na anakuambia, mimi ni rais maskini, lakini mimi wala sihisi umaskini wowote. Watu maskini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama, ambayo inawasababisha kufanya kazi sana ili waendelee na maisha ya gharama, waendelee kuyafaidi zaidi. Mujica aliwalaumu viongozi wengi wa dunia ya kuwa ni upofu wa kutaka kukua na matumizi kiasi kwamba isipokuwa hivyo itakuwa ni mwisho wa dunia. Tafsiri hiyo isiyo rasmi inaitwa ni rais maskini zaidi, lakini sijaona umaskini wa rais huyu. Kikubwa ni rais ambaye anapenda sana kujali wananchi wake. Ni rais anayeishi maisha ambayo wananchi wake wanayaishi, tofauti na viongozi wengine katika dunia hii ya leo. Kumkuta rais anaenda sokoni, rais analima shamba, ni tofauti sana kwa Mujica. Yeye hufanya kila kazi akiwa yeye na mkewe. Maisha yao wanaishi ni maisha kama unavyoona ni kwenye picha, ni maisha duni sana, na ndio maana ikatangazwa kuwa ni rais maskini sana duniani. Je, hii inawezekana kwa marais wetu wa Afrika ama inawezekanika vipi kwa marais wa nchi za Ulaya? Kwa maana hii ni ajabu sana kumwona rais huyu akiwa na maisha kama haya. Pengine kwa Tanzania iliwahi kutokea labda kwa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, lakini baada ya hapo ni historia na pengine haiwezi kutokea jambo kama hili, kuwepo kuwa na rais ambaye kiwango chake cha mshahara kikubwa asilimia 90 akitumia kwa ajili ya matumizi ya wananchi au kuwasaidia watu wasiojiweza, alafu asilimia 10 abaki nayo yeye mwenyewe. Sio rahisi.